Anasema katika surati Al-Hadid, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na toeni vile ambavyo mustakhlifina fihi. Ma maana mustakhlifina fihi? Vile ambavyo tumewatawalisheni kuwa navyo. Watukufu Islam, mali tulizonazo walikuwa wanazo wengine kabla yetu. Manake sisi ni amana, sisi ni dhamana, tutaulizwa na kile tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustakhlifina fi, sisi ndio tunacho sasa hivi, lakini baadaye tutaondoka, watakuja kumiliki wengine. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia hichi amali yana hiyo itoeni kwa kile ambacho mustakhlifina fihi, falladhina amanu wa anfaqu lahum ajrun kabir, basi wale wenye imani na wakatoa wana malipo makubwa. Watukufu Islam, imani ndiyo inayofanya kupatikana amani. Mwangalieni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia nani muumini, nani mwenye imani, nani mwenye imani au nani muislamu. Asema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huyo ni muislamu. Muislamu wa kweli ni ule waislamu wenzake watakaosalimika kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Manake yeye hazungumzi isipokuwa kheri kwa waumini wenzake, mkono wake hautumii isipokuwa kwa kheri kwa waumini wenzake na kwa jamii nzima. Lakini almu'min man aminahu nnas ala dimaihim wa amwalihim, mwenye imani ni ule ambayo watu wameaminika, watu wanamwamini. Maanake anapokuwapo yeye kuna imani kila kitu katika mali zake na katika damu yake, maanake hakuna kumwaga damu. Mu'min ana sifa zingi za imani. Angalia katika ile sifa za imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid, mfano wa mwenye imani au mfano wa wenye imani ni kama katika kule kupendana kwao, kuoneana huruma kwao, kuchukuliana kwao, kusaidiana kwao, kama vile kiwiliwili kimoja. Huyo ndio mwenye imani. Mwenye imani hataki mwenzake apate matatizo. Anasema sifa ya kiwiliwili kimoja kina nini? Kiwiliwili kimoja kikiumwa, maana yake kiungo katika kidole, basi hushirikiana mwili nzima katika maumivu. Haisemi wewe kidole unaumwa, kaa mimi nalala, la, mwili nzima utapata maumivu. Hii ndio sifa ya muumini inavyotakiwa. Asema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Hapa mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hamini, wallahi hamini, wallahi hamini. Wakauliza masahaba ya Rasulullah, man ya Rasulullah kad khaba wa khasir, ni nani huyo umemwapia mara tatu ambaye kakhasirika huyo? Asema yule ambaye jirani yake hapati amani kupitia vipindi vyake. Maana wewe ikiwa na sababu tu ya kumuudhi jirani yako, basi wewe huna imani, na wewe huna imani, na wewe utakuwa mwenye kupata hasara. Watukufu Islam, imani inampelekea mtu kusubiri kwa jambo lolote, na kwamba inaona jambo lolote kwake ni nini? Ni kheri. Msikilizeni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban ajaban li amri almu'min, ajabu kwa mu'min. Maana yake Mtume sallam anastaajabusha au anasema ajabu ya mu'min alivyo. Inna amrahu kullahu khair, kwamba mu'min mambo yake yote kwake ni nini? Ni khairi. Wala yakunu dhaka li ahadin illa lilmu'min, lakini haiwi hivyo isipokuwa awe mwenye imani. Sikilizeni maana yake, sema in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lah, atakapopata mu'min au mwenye imani, atakapopata jambo zuri lenye kumfurahisha, hufurahi na kushukuru na ikawa kheri kwake. Wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lah, na akipata yale mabaya hayapendi, madhara yakawa kila kitu anaona hana bahati, husubiri na ikawa kheri. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum wa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, huenda mkapenda kitu ikawa kitu hicho kikawa na shari kwenu, na mkachukia kitu kumbe kitu hicho kina kheri kwenu. Watukufu wa Islam, tujipambe vazi la imani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.